Hello? Mzuri. Ati loan ya simu? Hiyo ni basi, hiyo ni wrong number. Hiyo ni wrong number hiyo. Mi sijakopa simu, sijakopa. Ni mtoto alichukua akakopa nayo pesa. E, mtoto. Mtoto wangu ako miaka 3 hivi. Watoto wa siku hizi wanajua, unajua wanazaliwa wakiwa wanajua, unajua ni digital. Alichukua simu yangu, ni kama akakopa nayo pesa. Ati alikopa pesa ngapi? Ai, 8,000. Hawa watoto wa siku hizi unajua kuna CBC. CBC unajua maybe alikuwa anajaribu siku hizi unajua wanafunzwa mambo. Sasa maybe alikuwa anajaribu kujaribu aone kama amejua CBC. Yes. Lakini mimi siwezi lipa hiyo pesa. Si yeye mwenyewe ndio atakuja kulipa tu. Wakati atamaliza shule. CBC inawafunza mambo mengi, hata akikuja huko kwako hata anaweza wafunza. Ati nisipolipa utanipeleka wapi? Wewe unajua naongea na nani wewe? Unajua utalala ndani? Wewe unajua utalala ndani wewe? Ati utanipeleka wapi? Ati CRB? Huko ndio wapi sasa? Bado ni Kenya? Unajua wewe madam, acha nikuambie. Unajipenda wewe? Wewe unajua naongea na nani wewe? Unajua utalala ndani? Si ni mtoto wangu alikopa pesa, sio mimi. Alichukua simu yangu. Yes. Juu ukicheza utalala ndani. Yeah. Ah, hiyo siwezi lipa hiyo. Sasa nitalipa aje na sio mimi, ni mtoto alikopa, alitumia simu yangu. Si mtoto wangu, ni mtoto wa nini wa mama mwingine tu. Eh. Mama yake, niko na mama wawili. So niko mama huyu wa huyu wangu tunakaa na yeye. Sasa wakati nilienda kutembelea huyo mpango wa kando hiyo. Sasa mtoto wa mpango wa kando ndio alikopa nayo. So unajua sasa mtoto wa mpango wa kando huyo saa zingine unajua anaweza kuwa sio wako. Unaweza kuwa tu ulikuwa umeenda kuwa dona huko tu alafu ukaondokeanga. Yes. Si mtu unajua anakuanga dona tu alafu naondokea. Siku hizi iko. Hiyo sasa siwezi kuwa toto yangu hiyo. Yes. Wangu hawajui hiyo maneno tena, hawezi shika simu yangu. Lakini huyo anapenda sana nikienda hapo anarukarukia simu yangu. Bado huwa napita tu huko, si ati nalala huko hata. Huanga tu napita tu nikidonate tu napita. Yes. Utanipigia baadaye? Ah, we sasa basi itabidi nikupatie namba ya huyo mama basi. Yes. Sawa.